Nimekuchagua wewe. Ukiona mpaka nimekuchagua nimekuoa, manake wewe ni madhubuti. Diamond akashangaa. Kwa nini? Nikamwambia ndicho tu nilimwambia.
Alikuuliza hivyo akiwa na maana mahusiano aliyokuwa nayo currently anatamani yafikie kwenye ndoa au?
Anatamani ninavyoishi mimi na mke wangu we are friendly. Na sio yeye tu, watu wengi, mastaa wengi. Mtu kama Ommy Dimpoz alitamani kuingia kwenye ndoa. Anasema Mwijaku, nitapata mwanamke mke akawa rafiki kama yeye na mke wako. Diamond ameniuliza, tupo kwenye ndege. Natamani mpenzi wangu niwe naye urafiki kama wewe, mnacheka, mna enjoy unachokifanya, she's happy, you are happy. Mmefanya, nikamwambia ni bond inatengenezwa, ila uache uchafu, umalaya. Nikamwambia hakuna mwanaume sio malaya duniani kote, lakini lazima uwe na star. Hakuna mwanaume atakayependa, hakuna mwanamke atakayependa kumuona mwanaume ana kiss na mwanamke mwingine alafu eti aseme tu unampenda.
Mwanamke. Mwanamke mwingine.
Ndio maana mimi unakumbuka zile wakati natuhumiwa kuwa mimi nimetembea na Menina, si nimetembea na nani, tuhuma ilikuwa kubwa ile.
Yeah.
Ushaipata?
Hivi uliwezaje kumkama mama Malichu?
No, mimi nilikuwa mkweli. Nilikuwa mkweli. Nilikuwa mkweli. Nilimwambia mimi nilifungua zipu kwako tu.
Na siku nyingine.
Siku nyingine. Ili uamini hili, kesi ipo mahakamani. Hiyo hapo kesi. Iliisha ijesha. Msafi si msafi mimi.
Safi.
Kwa hiyo kweli. Kwa hiyo Mwambino nikamwambia Mwambino unachotakiwa kwanza ubadilike.
Mwambino.
Uache uchafu. Akauliza okay, Mwijaku unafanyaje? Kwa sababu tunajua mwanaume hawezi kushindwa kutamani. Niseme maisha. Nikamwambia ikitokea bahati mbaya usiexpose.
Ah, usiweke wazi watu wakajua.
Ikitokea bahati mbaya usiexpose. Hata kama nimeteleza leo nimechepuka labda na mtu, basi natakiwa niwe msiri wa hali ya juu, yani nimheshimu mwenzangu.
Kwa ukifanya vile inakuwa kama humheshimu mwenzio.
Yaani ukifanya na ukiexpose unamdharau. Mfano kama Mwambino alichokifanya kile, amemdharau Zuchu.
Lakini wale si walisema wameachana wale.
Wanakudanganya Zuchu Zuchu anaweza kumwacha Mwambino. Wewe naye kama mtoto yule. Yule ukimwacha naye atamchukua Zuchu. Wewe niambia hapa Zuchu leo kaachika na Mwambino. Nani wewe, nani atamchukua Zuchu?
Kuna watu huko nje tu.
Nani? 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 Lava Lava alijaribu, muona anatoa kimziki kwapi?
Ah.
Wakati Zuchu anaanza mziki, anaenda mama yake anamkabidhisha pale WCB. Alikuwa back vocal. Baada ya kuwa back vocal, alikuwa anashinda pale, ukiingia pale kwenye lebo yao amekaa tu kwenye mabenchi nje. Lava Lava akajieka. Akawa anampa hope, anatembea naye, anatoka naye huko, anaenda naye huko. Kipindi hiko hakuna anayetegemea kama Zuchu atakuja kuwa mwimbaji mkali. Lava Lava akajieka. Alikuwa kupika na kupakua na Lava Lava. Acha ule kiba wake yule alikuwa anatembea naye, sio kiba huyu, kiba ule wake alikuwa anatembea naye.
Kuna mtu anaitwa Kiba alikuwa anatembea.
Akamtoa, akaja Lava Lava akaingia pale. Lava Lava wakakaa kupika na kupakua. Baadaye baada kuonekana anajua, akaambiwa mahusiano haya yavunjwe. Yakavunjika.
Watu wa
Hata Lava Lava alikuwa hakumpenda. Baada ya huyu mtoto kushine, huyu kushine tu. Mwambino kaona hapa niwekeze. Kawekeza. Lava Lava anachopitia ni adhabu, nyie hamjajua.
Kutoa ngoma.
Sio kutokutoa ndugu, kufanywa promo. Wewe ushaona lebo ile msanii anafanywa promo kama Lava Lava anavyofanywa promo? Anachopitia Lava Lava ni adhabu. Kwa nini alikuwa karibu na Zuchu?
Sasa si back in days kabla bosi hajakaa.
Back in days, lakini ndio back in days, lakini tayari hivi ngoja amesimama hapa Mwambino, hapa Lava Lava, hapa Zuchu. Mwambino anajisikiaje?
Aamini kama waliachana mazee. Au?
Huwezi kuamini. Huwezi kuamini kwa sababu akufai kwa dhiki ndio. Yule Lava Lava alimfaa Zuchu wakati wa dhiki, wakati Zuchu is nothing. Mimi naye hatumjui, tunajua tuna mtoto Adija na mtoto wake anajua kuimba basi, hatumjui ni nani.
Lakini watu wanasema kwamba Diamond alikuwa na Zuchu ili kulinda pesa zake. Yaani kwamba isije akawa anawekeza afu Zuchu yuko busy na mwanaume mwingine.
Kabisa. Hayo yote yanawezekana kwa sababu yeye Mwambino anamuiga Koffi Olomide. Koffi Olomide alishajua yule mwanamke anajua kuimba. Anaitwa nani yule mwanamke wake yule? Nimemsahau. Anaimba sana, akajua hapa ili kwa sababu mimi uzee unaelekea jioni, ili niendelee kuwa midomoni mwa watu, huyu ayo wangu. Kwa Mwambino kafuata njia za
Na si wamewahi fanya ngoma wote.
kafuata njia za Olomide.
Kwa hiyo huenda ni ushauri eh?
Na pale ilikuwa ni njia rahisi yeye ya kumdhibiti yule binti. Si umeona anavyomdhibiti sasa hivi, anamfanya anavyotaka.
Ni kweli alivunja vitu baada ya kuona ile scene?
Sasa unauliza tena. Alita hasira zake za Kizanzibari. Kapigwa faini kweli?
Ah.
Kapigwa faini kweli. Yaani hasira za Kizanzibari hazina faida.
Na baada ya kusikia ile taarifa nikaenda mimi pale. Mwambino akakataa kunifungulia geti na ninamuonya. Mimi nagonga geti na nipo na gari nagonga geti anakataa kunifungulia. Heshima ya wapi? Kaka yako nagonga, mimi nimeoa hujaoa, nakupa busara ya maisha, nagonga geti anifungulie. Dharau na dharau sana naye. Ameanza kujifunza dharau sasa hivi.
Anasema hivi, kwenye muziki tusubiri kidogo. Swala la media kamalizana nalo, lakini kuna mambo mengine ambayo anataka ayaweke sawa. Ni sawa kwa Diamond kukaa kimya kwenye muziki wa ila alitambulika kimuziki?
Nisikilize. Ukishafeli kimziki lazima utafute mbinu namna gani utaweza kuimobilize mass ya watu wajue you are right. Kwenye mziki kashafeli.
Diamond amefeli kwenye muziki.
Kashafeli kimziki. Sasa hivi anaimba mziki hazifiki hata Mburahati. Mjapata eh? Mjapata eh? No. Angalia mziki anaofanya yeye. Angalia I'm Single anaimba Harmonize. International song worldwide, kila mtu anaimba. Yeye ametoa nyimbo double mbili zimefeli, tatu katoa zimefeli. Hazipo international. Lakini angalia I'm Single ya Harmonize. No, mimi ninachomsifu kitu kimoja, akiona amefeli huwa anaangalia upepo mwingine. Mshanipata eh? Anaangalia upepo mwingine. Kimziki kashafeli.
Kwa kimuziki sasa hivi Harmonize yuko juu ya Diamond
Harmonize ni mkubwa kimziki kuliko Diamond kwa sasa hivi.
kuliko Diamond.
Of course Diamond anawezekana mkubwa kwenye kuwekeza, lakini sio kimziki. Kwa sababu huwezi kusema mziki mkubwa unaiba brand kila siku, una copy muonekano, unavaa vitu vya bei rahisi, unadanganya umenunua bei viatu kanauziwa na Chidi Mapenzi ana point huko viatu vya shilingi 3500, anakuja huko anaenda kukopi, anatuonyesha hiki kiatu bei yake hii. Atuonyeshe kile kiatu akishike hivi, tukiangalia kile kiatu kikunja hivi. Vile vya hela aloweka na vya kwake vina tofauti mbili. Kwa hiyo kafeli kimziki. Na Harmonize uje sio dhambi kumkubali mfano yuko juu. Mfano kama mtu kama Alikiba. Alikiba kwa nini anasikiza nyimbo za Harmonize? Harmonize amekuwa anamuona kabisa huyu ananipumulia hapa nyuma. Kwa lazima akubali. Mwambino kajisahau kwenye mziki. Video anakopi. Muonekano unakopi. Msanii hutaki kukopi. Hadi kula anakopi. Wewe mtu gani hadi kula unakopi?
Kwa nini unasema kopi hadi kula?
Anakopi hadi kula. Nenda kaangalia lifestyle yake anavyoishi. Mchana anahitaji anakula mabumuda kama Asake. Yule Asake anaitwa Asake.
Yake ya.
Anakula mabumuda mchana, nyinyi mnaita popcorn bis. Naye anakula mabumuda sasa hivi. Unyi, unakaa unapata constipation bila sababu. Ile mwenzako anakula vile, lakini kuna muda anakula matunda. Sasa sio kila kitu unaona anavyozidi kupumbuluka. Kapungua. Watu wanasema ana maradhi, kila mtu anasema yake, mwingine anasema ana maradhi, mwingine anasema atete kuanga, kila mtu anasema la kwake. Ni namna ya kuiga kila kitu. Mwenzako anaiga anakula mabumunda, zile popcorn, lakini kuna muda anatenga anakula matunda.
Popcorn.
Maana yake digestion system inakuwa simple. Wewe unakula mabumunda, maji hunywi, kutwa kucha unahangaika. Huendi haja, unazidi kuporomoka. Kwa hiyo kimziki ameshafeli. Muonekano havutii, kimziki kafeli. Labda aendelee kuweka kwenye uwekezaji tu.
Okay.
Ndio kitakacho, lakini kwenye mziki nisikie, ninakuwa pia mimi nipo hapa. Akirudi kimziki akifanya hit song ikivuka hata Kenya hapo, mimi nakupa hela. Kwa sababu kila kitu kina wakati wake, kina muda wake, muda wake umeshakuisha. Na huyu ilipanga ajipange. Mimi nilitegemea sasa hivi angeingia kwenye Bongo Movie kwa sababu nyimbo zake alizotoa hapa alikuwa na focus na kuigiza. Angeingia kwenye Bongo Movie angefikia hatua.
Kwa Diamond aingie kwenye Bongo Movie acha muziki.
Of course. Bongo Movie ingemlipa, anajua kuigiza.
Wanasema Diamond alitoka na Paula. Hii kwako.
Diamond, jamani nisikizeni. Mimi katika watu ambao siwezi kualiamini ni Mwambino.